Hii teknolojia ni kama ujuzi, eh? For example, hapo awali mama yangu alikuwa anachukua uji anaweka kwa guard, ndio namna gani ni wange kwa Kimuka.
Mm. Kimuga.
Sio anaweka anafunika, ukikunywa unapata iko sawa. Hiyo ni ujuzi. Na hii teknolojia sisi vile nimesema kama NBA sisi hatupingi na hatusupport. Lakini ndio Wakenya waelewe kwamba mfano ukiangalia kama kuna viazi ambazo zinaharibiwa na chakula na ugonjwa. Na kuna zingine haziharibiwi na ugonjwa. Na unajua hizi vitu zinatumiwa, hizi mili zetu na hizi machakula ziko na ile inaitwa gene traits ambazo zina inform resistance ama I resist. Sawa na sayansi unachukua ile iko natural resistance. Wanachukua hizo genes zake ambayo zina resist, wanaweka kwa hii ingine iko na shida ili iweze kuzuia
ugonjwa.
Na nadhani maana yake ya hii ni serikali ilitaka njia moja kuhakikisha Wakenya wako na chakula. Kwa sababu sasa kuna anga la chakula, na hii ni njia moja ya kuaddress ile inaitwa food security. Na ikaweka sisi kama NBA kuhakikisha kila kitu inafanywa kama GMO lazima ipite kwetu. So maneno ya makesi ilianza kitambo. Tutarajia mwisho wa hii mwaka ziwe zimeisha. Lakini unajua Wakenya wanapenda kesi sana. Na unajua tuko na imani kwa sababu kisheria, kama ni kisheria, tuko na sheria muhimu ambayo imeundwa ambayo sisi tunatumia kufanya kazi kama National Biosafety Authority, ambayo tunatumia kuchunga watu wa KALRO, watu wa ATF na ma researchers na ma scientists wote pamoja na mashirika ya serikali na wanasayansi, kutumia ile inaitwa science based processes kuhakikisha kwamba ile inakuja Kenya ni chakula iko safe. So tuko na imani maybe ba majaliwa Mwenyezi Mungu mwisho wa hii mwaka, tuko na imani labda makesi zitakuwa zimeisha. Na hata sisi tungependa tuende tuharakishe haraka tusaidiane ziishe kwa sababu ni manufaa kwa Wakenya. Yeah.